Habari yako baba?
Mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina natambulika kama Reverend. Nimepita hapa nikaona uko na stress na vitu mingi sana zinakusumbua kwa akili.
Amen.
So nilikuwa nataka kukwambia, acha kwanza tuombe. Mungu Baba, nakushukuru, namleta kijana huyu mikononi mwako. Rikusa shit.
Amen.
Acha nikwambie kijana mdogo, Roho wa Mungu ananiambia kwamba
Maombi imeisha ama bado unaomba?
maombi imeisha leo ya Jesus.
Oh, sawa. Yes.
Asante Yesu. So nilikuwa nakwambia kijana, Roho wa Mungu ananiambia kwamba una mambo mengi sana ambayo yanakusumbua.
Eh. Eh.
Wewe kwanza, bibi alienda, baba yako si anauma miguu?
Eh. Eh. Kwanza huku hivi chini huku hivi imeokoka tu. Eh.
Sasa haya, mama yako si alirokwa, anakaanga tu chini aendi mahali.
Eh. Eh. Eh.
Wewe pia bibi alienda. Kijana yangu mimi kama Reverend nataka nikuweke mikononi mwa Bwana.
Reverend, wewe unaitwa Reverend nani?
Mimi naitwa Reverend Namukhula.
Na mkhulu wewe ni Mluya?
Mimi ni Reverend Namukhula.
Oh, amen.
Yes. So wacha kwanza tukuombee shida zako ziishe.
Kutoka wapi? Mluya kutoka wapi? Amen.
Kwanza nilikuwa napenda utoe sadaka.
Amen.
Ya toa sadaka tu ya shilingi 700, niombee sadaka yako. Mungu aliye mbinguni akusaidie na kufungulie njia, wazazi wako watapona, watakaa kwa ile njia ya kawaida, na we mke wako atarudi, utazaa watoto. Naona wewe hauna mbegu za kiume, zilishapotea, lakini ukitoa sadaka ya shilingi 700 peke yake, kijana yangu utapona.
Unaona pastor, na tafadhali naomba unisaidie. Unaona? Mimi sina pesa. Wabo ndio maana nimekaa hapa, nimefungiwa nyumba.
Wacha nikwambie kijana, tafuta pasi 200.
Sina rent. Sina hata shilingi 200.
Hakuna maombi ya bure. Ingekuwa ya bure, hata wewe ungekuwa ushajiombea na mambo imeisha. Usikuwa mgumu kijana.
Kwani pastor, wewe unataka pesa ndio uniombee?
Si tunaombea sadaka, sadaka kwanza.
Ah, mimi sina sadaka.
Utaki maombi?
Mimi nataka maombi lakini sina sadaka.
Sasa haiwezekani. Sasa kwa sababu umekuwa mgumu na mgumu, hapana, hapana.
Wewe niombee tu pastor. Thank you. Niombee tu. Nimepiga magoti. Kuja kuja uniombee.
Toa ya 50 basi, toa 50.
Come and pray for me.
Kama hutaki we kaa na shida zako, kaa na shida zako.
Mimi si ona pastor, rudi kwanza, rudi kwanza uone. Ona, rudi kwanza uone. Unaona pastor? Kama wewe ni pastor wa ukweli, unaombea mtu kwanza akipona, alafu ndiye ataleta shukurani baadaye. Shukurani.
Hapana, kuna sadaka ambayo natoa, ombewe sadaka yako iombewe. Ikishaombewa mambo itakuwa sawa.
Ah ah, ewe uli pastor mukora, wabone.
Shukurani pale.
Wewe ni pastor mukora.
Sende khokho mukora ta.
Mara kani wewe mubukusu wesi.
Eti shida cho khachiba.
Mbonita kwanza, yuka kwanza pastor.
Ikhala ne shida cho.
Ona, wewe ni Mluya pastor.
Lekhana nena sembe.
Linda kwanza, ewe amanga wae.
Buluya nende bupasa na buchilila. Eno nende khekhubola nendi.
Ewe amanga wae na pastor. Pastor, ewe amanga wae.
Ndakhembe.
Mbona pastor bungali.
Soli umwana wa Petrus ta. Soli umwana wa Petrus ta.
Bungali khoroma bungali.
Rara bali chuma ta.
No, ni bungali.
Nasina nisho ulaingana.
Mara khane ewe onyala wasala pastor bona ndekere sio mara wafware bulayi sana nge pastor wabone.
Eno Nairobi. Ehe.
Tafadhali niombee mimi pia mimi nikuweko na pesa kama watu wengine. Eh?
Khubela sa neema ya Wele mala umwana wa Petrus khubechanga nenaye muchama khekhusabila busa tu. Lakini bandu bano bosi ta.
Sabile busala
Funikha chimoni khusale. Mungu Baba nakushukuru na ku ujinga lekha khobe kumbafu wewe.
Ah, usiniguse, unanigusa.